Si umepata neema ya wokovu? Eh? Hama kukaa kwenye foleni ya wanaosubiri majibu. Ukitaka uenjoy maisha ya wokovu haya, na ukitaka usife na haraka na pressure, hama kutoka kwenye foleni za wahitaji, sawa eh? Anza kuishi kama mtumishi wa Mungu. Alafu uwe na hilo deni ndani yako kwamba mimi nadaiwa Mungu huyu nimtumikie, na kuna mahali natakiwa niwakilishe ufalme wa Mungu kila siku inaitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini lazima uishi katika, ni lazima, nasema lazima, yani sio hiari. Na hakuna mtu atasingizia eti hajaitwa kwenye utumishi. Hata kama hujui kuhubiri, una cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Eh? Haleluya. Mtumikie Mungu kanisani. Hivi unajua kuna watu mmeokoka hata majirani zenu hawajui kama mmeokoka. Kwa sababu toka unaenda kanisani hujawahi kuwaambia hata habari za Yesu majirani zako. Na mnakaa nyumba moja. Hujawahi hata kuwaita, mko nyumba moja mnapishana kwenye corridor. Biblia yenyewe hawakuoni umeibeba, unaificha kwenye pochi, unakimbia kanisani. Hivi umewahi kuona kuna watu wanaona kubeba hii Biblia hivi? Eh? Anaenda kanisani, sawa? Anaona shida sana, eh? Wangapi mko hivyo hapa? Wangapi mpo hivyo? Kweli mtumishi. Hivi anaenda nayo hii inapaa kwenye daladala, anaingia nayo, sawa jamani? Alafu anakaa kwenye daladala, anafungua, anaanza kufanya nini? Kusoma. Amekaa kwenye, unajua tu hiyo ni uinjilisti. Kwa nini? Kwa ndani ya kanisa tunahitajiana. Kuna huyu hana hichi, kuna mwingine ndo anacho. Na wewe mwenye hicho usijivune ukatutishia kwa sababu sisi hatuwezi, unatutishia kuhama kanisa eti tutaharibikiwa. Hiyo dhambi ni ya uasi na utapigwa nayo mpaka makanisa yote unaozurura nayo huko. Usitutishie eti oh, mimi nikiondoka tutaona kama wataendelea. Wewe. Naongea vitu vizito hapa, ngoja niwaambie, naenda kumalizia. Naenda kumalizia. Watu Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12. Kwa hiyo sababu kuu ni tatu, ni lazima umtumikie nani? Mungu. Amen. Wale ambao ukiwaangalia unaona kama hawanaga heshima vile. Tena hata wewe unawadharau, sawa? Mungu anasema mimi hao ndo nawahitaji sana hao. Roho ya ubaguzi na vituko vya aina hii ni roho ya uchanga na ni kuzimu kabisa. Huwa inatengeneza ili kupiga kanisa lisiwe.